Tribe that has been.
Na mtazamaji, kurejesha tena mahakamani. Mahakama ya Mazingira na Ardhi mjini Malindi imedumisha uamuzi wa mwaka 2019 wa Mahakama ya Kitaifa Mazingira iliyofutilia mbali leseni ya mazingira ya mradi umeme wa makaa ya mawe huko Lamu. Jaji Francis Njoroge alitupilia mbali rufaa iliyowasilishwa na Amu Power Company Limited ikithibitisha uamuzi wa Mahakama ya Kitaifa Mazingira kubatilisha leseni iliyotolewa na Mamlaka ya Kitaifa ya Kusimamia Mazingira NEMA. Kiwanda cha makaa ya mawe kilichopendekezwa cha megawati 1050 ambacho kilikuwa kijengwe eneo la Kwasasi katika kaunti ya Lamu kimekabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa wakazi, mashirika ya kijamii na wanaharakati wa mazingira kwa takriban mwongo mmoja sasa. Kesi hiyo iliwasilishwa na Save Lamu kwa msaada wa Natural Justice Katiba Institute na Decolonize Campaign ambao walidai kwamba mradi huu ulikiuka haki za kikatiba na sheria za mazingira.
196 of 2016 is hereby upheld.
Today the court upheld the decision of the National Environment Tribunal, which essentially stated that Amu Power did not follow the Environmental Management and Coordination Act together with the regulations with respect to following public participation in the process of preparing the environmental and social impact assessment.
Leo haki imepatikana kwa sababu ile appeal ambayo ilikuwa kwa imewekwa imeweza kubatilishwa na kipengee muhimu kilikuwa ni cha public participation. Kwa hivyo Wakenya wenzangu, tuelewe kuwa katiba imetupatia sisi fursa kubwa ya kuweza kutoa maamuzi katika maendeleo ambayo yanafanywa.
We do not want government or project proponents to take advantage of communities and just bring projects that will harm them at the end of the day. Yeah, the coal plant in Lamu, all those were projects that were eventually going to harm the community. Why should we say no just because why should we say yes just because they are projects? Yeah, communities have a right to say no because these are projects that would eventually come and hurt them, come and hurt the environment.
Nao viongozi wa jamii ya Kiislamu katika ukanda wa kaskazini